Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu leo Juni 29 mwaka 2023 jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi yaani NEC na mkaguzi mkuu wa ndani ya serikali kama ifuatavyo. Amemteua jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Mbaruku Salim Mbaruku kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jaji mstaafu Mbaruku ameteuliwa kuwa makamu mwenyekiti kwa kipindi cha pili. Amemteua Mheshimiwa Balozi Omar Ramadhani Mapuri kuwa mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo Mheshimiwa Balozi Mapuri ameteuliwa kuwa mjumbe kwa kipindi cha pili. Amemteua Dr. Zakia Mohamed Abubakari kuwa mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi unaanza tarehe 1 Julai mwaka 2023. 4. Amemteua Profesa Idrisa Mshoro kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri ya Wakala wa Ndege za Serikali TGFA. Profesa Mshoro ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi kwa kipindi cha pili. Amemteua Bwana Benjamin Mashauri Magai kuwa mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali, ambapo kabla ya uteuzi huo Bwana Magai alikuwa naibu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Uteuzi huu umeanza tarehe 25 Juni mwaka 2023. Taarifa hii ikiwa imetoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus. Nikusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa update mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.